Nilitaka kuchumbiwa na baba yangu mzazi pasipo mimi kujua. Havelis ni binti wa miaka 28 sasa. Hakubahatika kulelewa na baba yake wala kumjua baba yake. Havelis alizaliwa na mama yake na alivyokuwa anazidi kukua zaidi alimuona mama yake kwenye macho yake. Anasema ilimuia vigumu sana kwenye maisha yake kuishi maisha bila baba. Hasa hasa shuleni palimpa shida sana. Hasa ule wakati ambao wanasema tuite wazazi na marafiki zake wanaokuja ni wazazi wao wawili ama ni baba. Lakini yeye baba hakuwahi kuja na kila siku alikuwa anamuuliza mama yake, baba yangu yuko wapi? Lakini mama yake Havelis, kutokana na machungu ambayo alipatiwa na babake Havelis, hakuweza kabisa kumtambulisha baba kwa mtoto wake. Baba yake Havelis alikuwa anatamani sana kujua maendeleo ya binti yake, lakini mama hakumkubalia na alimpa block sehemu zote. Juhudi za baba Havelis kumtafuta binti yake au kuongea na binti yake au kuwa karibu na binti yake ziligonga mwamba pale ambapo mama alienda kushtaki sehemu nyingi nyingi na kusema kwamba sitaki ajihusishe na binti yangu. Kipindi hicho Havelis alikuwa na umri mdogo sana wa miaka 5. Maisha ya Havelis yalikuwa ni magumu sana kukosa baba. Lakini mama yake alimwambia, mimi ndo baba yako na mimi ndo mama yako. Na mimi ndiye ambaye ninakutunza kuanzia udogo wako na nitakutunza mpaka ukubwa wako. Katika maisha yako yote tambua kwamba una mama tu, baba una. Lakini umri ulivyozidi kwenda wa Havelis kufika miaka 18 kuendelea, juhudi za kutaka kumjua baba yake zilikuwa ni kubwa sana na kila siku ulikuwa ndo ugomvi wake na mama yake ndani. Siku moja ambayo Havelis anasema ilikuwa ni siku ya uchungu sana. Ni siku ambayo mama yake alimtamkia kwamba baba yako alikufa. Nilishindwa kukwambia kwa sababu nilikuona bado ulikuwa ni mdogo. Lakini kwa kuwa umeshakuwa ni mtu mzima, lazima nikwambie ukweli, hauna baba, baba yako ni marehemu. Lakini Havelis alizidi kumsihi mama yake kwamba mama, ninaomba nioneshe hata kaburi la baba yangu. Kitu cha kushangaza sana machoni kwa Havelis na kwenye masikio yake pia ni pale alipomshuhudia mama yake akimwambia kwamba baba yako alipata ajali ya moto. Kwa hiyo hatukupata kitu chochote cha kumzika wala chochote cha ushahidi kwamba ni hiki kimebaki. Lakini ambacho kilisemekana ni kwamba baba yako katika ajali ya moto fulani naye alikuwepo ndani. Ilimuumiza sana Havelis, ilimuumiza maisha yake yote, kila siku alikuwa analia. Lakini baadaye Havelis anasema ilibidi nikubaliane tu na maisha ya mama yangu, kwamba mama yangu ni single mama, ananilea mimi peke yangu bila msaada wa baba, ingawa ya kwamba baba yangu alikufa. Kwa maana hiyo basi nikazidi tu kumpa mapenzi mama yangu na kuzidi kumheshimu sana na kumwombea sana, kwa sababu ni mama ambaye kwa macho yangu nilimuona kwamba anapambana kwa ajili yangu sana. Lakini baada ya kufika umri fulani, mimi nilifika kama miaka 23. Katika umri wa miaka 23 nilikuwa tayari nahitaji kuwa na mahusiano. Nikakutana na mtu mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Daniel. Lakini Daniel kwa muonekano alikuwa anaonekana ni mtu mzima kwangu. Lakini kila nikimuuliza umri wake alikuwa anasema unahitaji umri au unahitaji mtu ambaye anakupenda kwenye maisha yako. Nilimshangaa sana Daniel kwa sababu alikuwa ananikea sana. Alinihudumia sana. Chochote ambacho nakitaka kipindi kile alikuwa ananipatia. Aliweza kuninunulia simu za gharama sana. Lakini kitu kimoja ambacho aliniambia, wewe ni bado binti, nahitaji usome mpaka umalize masomo yako. Ukishamaliza nitakuoa. Kweli kupitia Daniel nilipiga juhudi sana. Nilisoma sana kwa bidii sana, ili tu maisha yangu ya baadaye nijue kuna mtu ambaye yuko mbele yangu ambaye yuko tayari kuniendeleza kimaisha. Na niliamini kabisa kupitia Daniel nitamuokoa mama yangu kwenye hali ambayo yuko nayo. Nitamsaidia mama yangu kwenye hali ambayo yuko nayo. Kwa sababu mama yangu amenilea peke yake, nikaamini kupitia Daniel nitakuja kumlea mama yangu. Basi nikafanya juhudi sana kwenye masomo yangu. Baada ya kumaliza, Daniel alifanikiwa kunitafutia kazi na nikapata kazi. Wakati ulipofika, aliniambia Daniel kwamba kwa sababu ushapata kazi, nahitaji nikuoe, na ndio maana nilikuacha wala sikukugusa ili tu uje kuwa mke wangu.
Nilikuwa nina malengo makubwa sana na wewe. Havelist anasema nikaanza kumhoji maswali, nikamwambia kwa nini unaonekana ni mtu mzima, kwanza nataka nijue umri wako. Ndipo maswala ya kuoana yafuate. Akamwambia utajua umri wangu tu wakati ambao ni sahihi, lakini jua mimi ni mtu mzima sana kwako kwa jinsi ninavyokuona. Lakini Havelist anasema haikumpa shida kwa sababu nilikuwa nina mwili mkubwa sana, nilikuwa ni mnene sana. Na yule jamaa alikuwa hana mwili ambaye ni Daniel, bila kujua kwamba anayemzungumzia ni baba yake mzazi. Kwa Havelist anasema maisha yalizidi kuendelea, lakini baadaye akaniambia yupo tayari kuja kujitambulisha nyumbani. Mimi nilipata na furaha, nikamtafuta mama yangu, nikampigia simu, nikasema mama, nina ugeni. Mama yangu akaniuliza ugeni wa nini? Nikasema kuna mtu anataka kunioa. Mama yangu alifurahishwa sana na kile kitu, akasema namshukuru Mungu kwa sababu binti yangu maisha yako yamekuwa mazuri hata kabla hujafika mbele zaidi kuliko mimi ambaye niliharibiwa maisha yangu hata ndoto zangu zote zikaisha. Basi Havelist anasema nikarudi siku hiyo Jumapili moja, nikarudi nyumbani. Baada ya kukaa siku kama 3 au 4, wageni ndo wakawa wanakuja. Lakini Havelist anakuambia ni siku ambayo hatamani hata kuikumbuka kwenye maisha yake. Ilikuwa ni siku ambayo ni mbaya sana kwenye maisha yake. Walipoingia ugeni pale kwao, mama yake na baba yake walikutana uso kwa uso. Mama alipaniki sana. Alipaniki sana. Na akasema, ninyi ni wakina nani? Lakini baba pia alipomwona yule mama alipatwa na mshangao sana. Akamwita kwa jina lake. Alipomwita kwa jina lake, yule mama akasema sitaki hata kukusikia. Havelist anakuambia nilikaa chini, nikaa ninasikiliza nini ambacho kinaendelea. Lakini pale nikamuuliza mama yangu kuna nini? Mbona kama sikuelewi? Mama yangu alinitamkia pale pale kwamba huyu ni baba yako mzazi. Nikwambie kitu kimoja. Pamoja na kwamba kuna maisha alipitia Havelist, lakini Daniel ambaye ndo baba yake mzazi wa Havelist hakuweza kumgusa. Ni aibu iliyoje kama angefanikiwa kumgusa. Kuna mara nyingi tunapitia kuna masingo mama wanapitia shida sana, lakini jitahidi sana umtambulishe mtoto kwa baba yake. Jitahidi sana umuoneshe baba yake, kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi, dunia sasa hivi ina vitu vingi sana. Jitahidi sana umuoneshe mtoto baba yake, ninarudia, hata akiwa wa kiume au akiwa wa kike, hata kama mmegombana kiasi gani na huyo baba, ila jitahidi afahamu sura baba yake na amjue baba yake, kwa sababu huyo ni baba yake hata ikiwa vipi. Story ya Havelist ni inahuzunisha sana, ni story ambayo inaumiza sana. Natamani ujifunze kupitia story ya Havelist.